Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi maalum kinachoangazia maendeleo ya ujenzi wa jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika eneo la Njedengwa mkoani Dodoma. Katika mfululizo wa vipindi vyetu, NEC TV imekuwa ikikuletea taarifa mbalimbali kuhusu maendeleo ya ujenzi wa mradi huu, hasa taarifa kutoka kwa mjenzi wa mradi huu, Wakala wa Majengo nchini TBA, na msimamizi wa mradi huu Chuo Kikuu Ardhi, na kwa upande mwingine maoni ya watendaji na wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu maendeleo ya mradi huu. Leo NEC TV imefika katika eneo la mradi na kushuhudia wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakifuatilia hatua iliyofikiwa, ikiwa ni takribani mwezi mmoja tangu wajumbe hawa walipofanya ziara kama hii katika eneo hili la mradi Machi 22 mwaka huu. Katika ziara hii, wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakiongozwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufaa Semistocles Kaijage, wamekagua maeneo mbalimbali na kushuhudia kazi ya ujenzi ikiendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko kwenye hatua za mwisho za services kwa ajili ya kumwaga zege. Kabla tujamwaga zege, tunahakikisha kwamba hizi first fix kwa ajili ya services za umeme, services za IT na services zingine za maji na mifumo mingine zinakuwa tayari in place. Kwa tuko kwenye hatua za mwisho, tunaona mafundi wa TEMESA wanakamilisha hapa ili tuende kwenye hatua ya kumwaga zege sasa ili kuendelea na hatua ya ujenzi wa zaidi kwenda juu. Kwa kama ambavyo unaona usukaji wa chuma uko tayari. Kwa sasa tunachoendelea nacho hapa ni kazi hizi za services kama ambavyo nimeelezea hapo awali. Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni services. Kwa hiyo na floor itakayofuata services zinaendelea.
Nayo itakuwa na services exactly.
Yes, hizi zote zinakuwa kwa kila floor.
Kwa kila floor. Okay.
Yeah.
Kwa sababu lazima tutahitaji lighting ya umeme, lazima tutahitaji ICT kwa ajili ya mifumo ya mawasiliano, lazima tutahitaji mabomba kwa ajili ya maji safi na maji taka, yote yanapita.
Yeah. Maji, Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hizi kinachofanyika hapa specifically ni hicho, ili itupe room sasa ya kwenda.
Ndiyo. Yes.
Ni hatua ya mwisho wanamalizia malizia. Kwa hiyo tunatarajia in 1 to 2 days tuanze kazi ya zege.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Maeneo waliyoyatembelea yamehusishwa eneo linapojengwa jengo la utawala, sehemu za kumbi za kutangazia matokeo na eneo linapojengwa ghala la kuhifadhia vifaa vya uchaguzi. Ikumbukwe kuwa lengo la ziara hii ni kuweka msukumo kwa mkandarasi kuhakikisha kuwa anakamilisha kazi hii katika muda uliopangwa. Mara baada ya wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutembelea eneo la ujenzi wa majengo ya ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, walipata fursa ya kufanya kikao cha pamoja kilichohusisha wajenzi wa mradi huu ambao ni Wakala wa Majengo nchini TBA, msimamizi wa mradi huu Chuo Kikuu Ardhi, na kwa upande mwingine watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Pamoja na mambo mengine, wajumbe hawa walitoa msisitizo kwa mkandarasi kukamilisha jengo hilo kabla ya mwezi Desemba mwaka huu ili kuruhusu shughuli za tume kuanza kufanyika mkoani Dodoma. Ikumbukwe kuwa lengo la ziara hii ni kuweka msukumo kwa mkandarasi kuhakikisha kuwa anakamilisha kazi hii katika muda uliopangwa. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo kilichoangazia maendeleo ya ujenzi wa ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi eneo la Njedengwa mkoani Dodoma. Usikose kuungana nasi katika vipindi vingine hapa hapa NEC TV, na kutakia wakati mwema.